I am part of this. Such was the response of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi to what he claimed as falsehood made during or due to his absence. The signing of a joint framework agreement between Kenya Kwanza and the Orange Democratic Movement, ODM. Musalia has asserted his support for the agreement that has continued to elicit diverse reactions across the nation.
Badala ya sisi kukaa kando kando, sisi tunakaa upande wa UDA, tuna negotiate na ODM. My friend, tulikuwa tumeona. Kwa hivyo nikapanga watu wetu, nikawaambia muingie mapema, sisi tuwe upande huu. We should not, tusiwe watu wa kucheza tukifikiri kwamba hii ni mchezo.
It was in a representative capacity of President William Ruto at Lugusi Boys School, Kakamega County, to make good of the president's promise of a 52-seater bus to the school that Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi sought to clear the air on the latest political agreement within the Kenya Kwanza coalition after his dissolution of the Amani Congress Party.
Na nilianza miezi kadhaa mbele, kwa sababu nilikuwa tena nimetabiri, nimeona kwamba tukichelewa, nimeona mtindo wa ODM, watu wa ANC tutachelewa, hawa watu wataingia na wataingia kwa hiyo nyumba na mtashangaa mlikuwa mnafanya nini.
Mudavadi said while leaders may differ in ideologies when representing the interest of their political affiliation, Kenya remains one, urging Kenya to realize the much-needed positive change, peace, unity and economic stability, and no Kenyan should be left behind.
Nimefurahi sasa kule Nairobi mkataba umewekwa sahihi, mkataba wa cooperation.
The agreement was announced on Friday afternoon at an event held at the Kenyatta International Convention Center in Nairobi and attended by high-profile leaders, including politicians from the Kenya Kwanza affiliated parties and the ODM party.
Nimeona waingie kwa serikali hiyo. Raila ametenda yake. Sasa wacha Wakenya wamebaki wakiwa peke yao huko nje, kwa sababu tumekuwa tukijua Mheshimiwa Raila kama mtu wa kutetea haki za wananchi. Tunaomba kuingia kwake kwa serikali, watengeneze serikali na Bwana Ruto, mauaji sasa isimame. Ule wizi umekuwa ukiendelea sasa ukome.
President William Ruto has voted for Raila twice. President William Ruto voted for Raila in 2007. President William Ruto voted for Raila in AUC Addis Ababa. The only person who has not voted for Ruto is Raila Amolo Odinga. With this MOU, I'm sure our president candidate in 2027 is William Samoei Ruto.
The developments coming a day after former Prime Minister Raila Odinga concluded his two-week consultative tour across the country as he sought Kenyans' input on his next political move and has continued to elicit varied reactions.
Watu wa Nairobi.
But ilikuwa yeye mwenyewe atusaidie kwa pande ya kumuondoa mwenye anatusumbua uongozini. Sasa imefika amemezwa. Na wakati amemezwa, ni nini tunaweza ita kwamba yeye anatetea Wakenya?
Na sasa hii nataka kueleza Raila vile nimesimama hapa sasa hii. 2027 hata utaonekana. Hata kelele yako hatutasikia.
Wetu tumesimama na yeye mwaka mingi hivi wenye tumekuwa na yeye. Sasa ni kama ametulet down kwenye venye ameingia UDA, hata tuelewi ni nini sasa Kenya tunaenda wapi ama.
At the heart of it is a 10-point MOU in which they vowed to implement the National Dialogue Committee report NADCO, as well as enhance inclusivity among Kenyans, regardless of their religion and political affiliations. Emmanuel Kutosi,